Karibu katika Jambo la Leo la Juni 20 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kote nchini kuhakikisha kila halmashauri inaanzisha operesheni maalum za ulinzi zitakazohusisha vikosi vya usalama kwa watu wenye ulemavu wa ngozi kwa lengo la kuhakikishia ulinzi na usalama dhidi ya mashambulizi na vitisho mbalimbali. Amesema hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akitoa taarifa kuhusu kupinga ukatili dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi kufuatia matukio ya hivi karibuni kwa watu hao ya kujeruhiwa kwa mapanga na kuuawa kikatili.
Hivyo basi, wakuu wa mikoa na wilaya, hakikisheni kila halmashauri inaanzisha operesheni maalum za ulinzi kwa watu wenye ualbino. Operesheni hizi zihusishe vikosi vya usalama ili kuhakikisha ulinzi wa watu wenye ualbino dhidi ya mashambulizi na vitisho. Mheshimiwa Naibu Spika, mamlaka za mikoa na wilaya zihamasishe uhakiki wa jamii katika kuhakikisha kwamba ulinzi na haki za watu wenye albino unazingatiwa.
Aidha, Waziri Mkuu amewataka waganga wa jadi kushiriki kikamilifu kupinga imani potofu zinazochangia mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi kwa kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa kuheshimu na kuthamini maisha ya kila mtu.
Wakati umefika kwenu nyote kushirikiana na serikali katika kutokomeza imani potofu zinazochangia mauaji haya. Ninawasihi sana, elezeni wazi kwamba hakuna tiba wala mafanikio yanayoweza kupatikana kwa kutumia viungo vya watu wenye ualbino. Badala yake, matendo haya yanavunja haki za binadamu na kumomonyoa utu wetu kama taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe wito kwa Chama cha Waganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala Tanzania CHAWATIATA kiwakatae na kuwatenga waganga wa jadi wanaotumia njia za imani potofu, ramli chonganishi, ikiwemo kutoa masharti ya kufanya mauaji ya watu wenye albino ili kufanikisha mahitaji ya wateja wao. Vile vile, toeni taarifa kwa mamlaka husika ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao.
Kupitia taarifa hiyo, Waziri Mkuu Majaliwa amekemea matukio ya mauaji na ukatili kwa watu wenye ulemavu wa ngozi likiwemo tukio la mtoto Asimwe Noivati aliyekuwa na umri wa miaka 2.5 aliyetekwa Mei 31 mwaka huu mkoani Kagera kabla ya mwili wake kupatikana Juni 17 ukiwa kwenye mfuko chini ya kalvati huku ukiwa umekatwa baadhi ya viungo. Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba hii leo Juni 20 amelazimika kusitisha mkutano wa hadhara uliokuwa na lengo la kusikiliza kero za wananchi katika mtaa wa Ikulwa kata ya Ihanamilo halmashauri ya mji wa Geita na kwenda kujionea mradi wa maji ulioanza kutekelezwa tangu mwaka 2022 kwa lengo la kuhudumia kata hiyo, ambapo kutokamilika kwake kumesababisha wananchi kuendelea kukosa huduma ya maji licha mradi huo kuwepo. Hatua hiyo imekuja baada ya diwani wa kata ya Ihanamilo Joseph Legayila kulalamikia changamoto ya ukosefu wa huduma ya maji katika kata hiyo licha ya mradi kukamilika katika kipindi ambacho mamlaka ya maji na usafi wa mazingira halmashauri ya mji wa Geita GEWASA na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA zikitupiana mpira wa nani mmiliki wa mradi huo.
Sasa toka nimeingia kwenye kata hii nimesikia changamoto ya maji, lakini hapa kuna jambo kidogo nataka wananchi mniambie ukweli. Maji ni shida kwenye eneo hili, si ndio? Sijasikia. Maji ni shida kwenye eneo hili, lakini upo mradi ambao unaonekana mmiliki wake hajulikani, mradi wa Wigembya, si ndio? Kisima kimechimbwa, si ndio? Pampu ipo, si ndio? Umeme wa sola upo, naambiwa na tanki lipo, lakini mradi umetelekezwa, watu wanapata shida. Kwa mantiki hiyo, naomba mnivumilie, ninasitisha mkutano huu, ninaondoka mimi mwenyewe hapa sasa hivi pamoja na mtu wa maji, mheshimiwa diwani, mkurugenzi na kamati ya usalama. Watu hao tu wanatosha, pamoja na wenye viti wetu wawili na viongozi wa chama, na kwenda kuangalia hicho chanzo cha maji, narudi niendelee na mkutano. Naomba mnivumilie, siwezi kuendelea mpaka nikakione chanzo cha maji kilichopo.
Baada ya kufika katika mradi huo, DC Komba ameshuhudia utekelezwaji wa mradi husika licha kukamilika na kutoa maelekezo serikali kwa GEWASA na RUWASA, akiwataka kufika mara moja katika mradi huo kufanya suluhu ya haraka ili wananchi waweze kunufaika na uwepo wake.
Mimi nilidhani ya kwamba serikali haijatimiza wajibu wake, lakini kumbe maskini ya Mungu, serikali imeshatimiza wajibu wake. Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Maji ameshashusha fedha, kisima kimechimbwa toka mwaka 2022, pampu imewekwa, pump house ipo, hata mfumo wa kusukuma pampu. Kwa masikitiko makubwa, nafika hapa nakuta mradi umetelekezwa tangu mwaka 2022, wananchi wanapata shida. Mamlaka mbili za maji zinarushiana. GEWASA anasema mradi ni wa RUWASA na RUWASA anasema mradi ni wa GEWASA. Wananchi wanapata shida, wananchi wanapata mateso. Hatuwezi kwenda kwa mfumo huu, na hii haikubaliki hata kidogo.
Maelekezo yangu ni aina moja tu. Kesho saa 1:30 mimi mwenyewe nitakuwa hapa na wataalamu wa GEUWASA na wataalamu wa RUWASA. Tuje tukubaliane mradi huu ni wa nani, na baada ya hapo aendelee hapa tulipofikia. Kama ni kutumia sola watumie sola, kama ni kutumia umeme huu ambao umeshafikishwa hapa watumie umeme huu, na mradi huu uendelee, wananchi wapate maji.
Akielezea historia ya mradi huu, mwenyekiti wa mtaa wa Wigembya Bwana Sebastian Kitobelo amesema ujenzi wa mradi huo ulianza mwaka 2022 na ulipokamilika ulianza kufanyiwa majaribio na kutoa maji kwa njia ya umeme wa sola na baadaye kuingiziwa umeme, lakini baada ya hapo wahusika hawakuonekana tena kabla ya kupewa taarifa ya kwamba mradi huo umehairishwa.
Tumekuwa nao mpaka wakakamilisha hii nani process hii hapo ya kuweka nani nguzo, nyaya, lakini pia wakaweka na transformer. Baada ya kuweka transformer ni mwaka huu sasa mwanzoni. Baada ya kuweka hiyo transformer wakaishia na kuishia hivyo hivyo. Nimejaribu kufuatilia, ukiwapigia simu nakwambia mwenyekiti, tunakupa wiki mbili utakuja kukamilisha kufunga wiring humu kwa ndani. Yaani kutoa nani pale kufunga wiring ili maji yapande na kuendelea kuweka mabomba. Hilo sasa halijafanyika mpaka sasa. Mwisho wa siku tumepata majibu ya kwamba huo mradi mwenyekiti umehamishwa, haupo tena, usifikirie kuna mradi wa maji.
Kwa hiyo kwamba mradi umefutwa.
Kwa maana hiyo walituambia hivyo.
Kwamba mradi haupo tena,
Mradi haupo tena, umehamishwa. Tukawa tunafikiria sasa kama ni serikali ya Samia imeleta mpaka na nguzo hapa, transformer imefungwa hapa, ifanye kazi gani sasa?
Na leo ni maadhimisho ya siku ya wakimbizi duniani. Kulingana na ripoti ya hivi karibuni ya Umoja wa Mataifa, watu wapatao milioni 117 walilazimika kuyakimbia makazi yao duniani kote kutokana na mizozo. Kufikia mwishoni mwa mwaka 2023, kiasi cha watu milioni 117 duniani kote waliyakimbia makazi yao kutokana na mizozo, mateso au vitisho vingine dhidi ya maisha yao. Takwimu hizi ni kulingana na ripoti ya hivi karibuni kabisa iliyotolewa na kamishna mkuu wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, kiwango cha watu wanaogeuka wakimbizi kinaongezeka duniani. Kati ya wakimbizi milioni 117 duniani walioorodheshwa na UNHCR, milioni 68.3 walikuwa ni wakimbizi wa ndani, ikimaanisha kwamba walilazimika kuyakimbia makazi yao na jamii, lakini walisalia ndani ya mipaka ya nchi zao za asili. Takwimu hizo za UNHCR zinahusu tu watu waliokimbia makazi yao kutokana na ghasia na vita. Kituo kinachofuatilia wakimbizi wa ndani cha IDMC kinakadiria kuwa watu milioni 7.7 zaidi wamekuwa wakimbizi kutokana na majanga ya asili na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, asilimia 48 ya wakimbizi wa ndani ni kutoka nchi za Kiafrika na asilimia 21 wanatoka Mashariki ya Kati. Sudani ndio inaongoza kuwa na idadi kubwa ya wakimbizi wa ndani. Maeneo mengine yenye kiwango kikubwa cha wakimbizi ni Syria, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Yemen. Ulimwenguni kote wakimbizi 9 kati ya 10 wanatoka Afghanistan, Syria, Venezuela, Ukraine, Palestina, Sudani Kusini, Sudani, Myanmar, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Somalia. Na hadi kufikia mwaka 2023 wakimbizi wapatao milioni 1.1 wa zamani walirejea katika nchi zao za asili, ingawa wakati mwingine inakuwa sio salama. Wengi wao walirudi katika mataifa ambayo yalikuwa bado na vita na mizozo kama vile Sudani Kusini na Ukraini. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, TikTok, X pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.